Tulikuwa na matukio ya moto na maokozi 176, na ukiyajumlisha matukio yote hapa ukilinganisha na mwaka 2023 matukio haya yamepungua kidogo, kwa sababu mwaka 2023 tulikuwa na matukio ya moto na maokozi 189. Lakini kwa mwaka 2024 matukio ya moto na maokozi yaweza kusababisha vifo 71, na mwaka 2023 vifo vilikuwa 34. Kwa hiyo vifo vimeongezeka kwa mwaka ulioisha 2024. Lakini haya matukio yote ya moto na maokozi yalisababisha majeruhi 145 kwa mwaka 2024. Ukilinganisha na mwaka 2023 kulikuwa na majeruhi 59. Kwa hiyo kwa mwaka huu ulioisha 2024 majeruhi wameongezeka, vifo vimeongezeka, japo matukio yalipungua. Kwa unaweza kukuta kwenye maokozi tukio moja linaweza kusababisha vifo zaidi. Na tukianza na matukio ya moto kwa mwaka 2024 tulikuwa na matukio ya moto katika mkoa wetu wa Mwanza 141, na hapakuwa na kifo chochote kilichotokana na matukio ya moto kwa mwaka 2024, lakini tulikuwa na majeruhi 8 kwa mwaka mzima kwenye matukio yaliyotokana na moto. Kwenye ukilinganisha na mwaka uliopita ule wa 2023 kulikuwa na matukio 140. Kwa hiyo limeongezeka tukio moja la moto. Lakini ukilinganisha pia mwaka ule 2023 kulikuwa na vifo vitatu, lakini kwa matukio yaliyosababishwa na moto kwa mwaka wa 24 hapakuwa na kifo kama nilivyosema. Lakini mwaka 2023 kulikuwa na majeruhi 8 waliotokana na matukio ya moto, sawa sawa na mwaka ulioisha 2024 kwamba majeruhi kuongezeka wala kupungua, tulikuwa na pia na majeruhi 8. Lakini ukiangalia vyanzo tulivyovibaini, nitawaeleza kwa haraka haraka vyanzo vilivyosababishwa na matukio ya moto kwa mwaka 2024 nikilinganisha na mwaka ulioisha ule 2023. Ukiangalia hitilafu ya umeme wa ndani kwa mwaka 24 ilikuwa ni matukio 60 ukilinganisha na 50 ya mwaka ule uliotangulia. Mioto ya uzembe, uzembe uko aina mbalimbali. Yani kutozingatia matumizi sahihi ya moto, iwe ni gesi na kadhalika, au vifaa kama pasi, vyote hivyo. Yani uzembe kwa ujumla, mtu anaona huu ni moto lakini anakuwa mzembe. Kwa mwaka huu ulioisha ilikuwa ni matukio 36 yaliyosababishwa na uzembe, na mwaka uliotangulia ilikuwa ni 35. Kwa hiyo uzembe hapa limeongezeka tukio moja, ni sawa na asilimia 25.5. Kuna matukio ya moto ambayo vyanzo vyake havikubainika. Tumefanya uchunguzi lakini hatukuweza kubaini vyanzo vyake. Yalikuwa ni matukio 18. Sawa sawa na mwaka uliotangulia 2023 pia matukio 18 hatukubaini vyanzo vyake. Lakini moto ambao tumeutenga sio uzembe moja kwa moja, isipokuwa ni watoto kuchezea viberiti. Kwa mwaka 2024 haya matukio yalikuwa ni 10, na mwaka 2023 yalikuwa ni matukio 17. Kwa hiyo tulikuwa tumetoa sana elimu kuhusu watoto kuchezea viberiti na ameweza kupungua kwa asilimia 7.1. Uchomaji holela wa taka, kuna watu wanachoma taka lakini hawazingatii kinga na tahadhari za moto, kwamba unaweza ukaja upepo ukazipeperusha zile taka na kusababisha madhara. Kwa mwaka uliopita sasa, mara nyingi, ndugu waandishi wa habari, watu wengi walikuwa wanasema sisi jeshi la zimamoto, wanaishia pale. Sisi ni jeshi la zimamoto na uokoaji, na tumekuwa tukihudhuria matukio mengi sana ya maokozi, na maokozi yote ya aina mbalimbali, yawe ya nchi kavu au ya kwenye maji na mahali popote, ni jukumu la jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo takwimu za matukio ya maokozi kwa mwaka 2024, jumla ya matukio ya maokozi yalikuwa ni 35. Lakini kwa bahati mbaya matukio yaliweza kusababisha vifo 71, na vifo vingi vimetokea Kuna boti ilizama maji ukapata vifo takriban 33 kwa mara moja. Na majeruhi katika matukio ya maokozi kwa mwaka huu yalikuwa ni jumla ya 137. Ukilinganisha na mwaka uliotangulia 2023, jumla ya matukio ya maokozi katika mkoa wetu wa Mwanza yalikuwa ni 49 tu, na vifo vilikuwa ni 31 na majeruhi 51. Kwa wananchi wanaojenga milimani tumekuwa tukiwapa elimu kubwa sana, kwa sababu zamani walikuwa wakijenga wanaachiana maeneo, lakini sasa hivi wanajenga mpaka unakuta ile jiwe limechimbwa mpaka limeshikiliwa kidogo. Kwa hiyo ikitokea mvua, maana ule udongo uliosalia kushikilia jiwe unaweza ukaling'oa na likadondokea juu ya nyumba ambayo iko chini yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru sana wakazi wa Mwanza wamekuwa waelewa, hatuoni ujenzi wa milimani tena ukiendelea, watu wamesogea nje ya mji. Lakini kwa wachache ambao wanaendelea, tumepita tunawashauri na wanaelewa kwamba unapokuwa umekaa sehemu ya mlimani, mawe yakiporomoka yanaweza kusababishia ajali. Na bahati mbaya maokozi ya sehemu za milimani yanakuwa na changamoto kwa sababu ufikaji wake sio rafiki. Magari hayafiki kule na watu wanaofika njia zake zinakuwa ni nyembamba. Kwa hiyo sisi waokoaji wetu watafika, lakini hawatafika kwa haraka kwa sababu ni milimani na njia ni ndogo. Lakini magari yetu hawezi kwenda kuwabeba kule. Hata magari mengine yanayobeba wagonjwa yanakuwa sio rahisi. Kwa wale huko milimani kule tunaomba wazingatie kinga na tahadhari za moto, na ikiwezekana waondoke kama baadhi ambavyo wameondoka wameenda nje ya mji, ambapo sehemu ambazo zimepimwa zinafikika kwa urahisi. Lakini kwa wakazi wa visiwani, kweli kama mwandishi alivyosema, kuna visiwa vingi sana katika mkoa wetu wa Mwanza, na sisi tumekuwa tukitoa elimu kila mara kule visiwani kwa ajili ya waepuke masuala ya moto na maokozi. Na visiwani kuna maokozi ya aina yote, kuna mioto inatokea na kuna maokozi yanatokea. Na moto ukitokea kule visiwani umekuwa unasambaa kwa haraka kulingana na namna vifaa vya ujenzi wanavyotumia. Wengi wanatumia mbao, haya mawe ni mabanzi, yanasambaza moto kwa haraka. Lakini uhifadhi wao wa mafuta umekuwa ni sio mzuri, ni uhifadhi hatarishi, kwa sababu wanapokaa wanaweka vitu, wanapofanyia shughuli, ndio mambo wanahifadhi petroli. Na petroli inahitajika kwa sababu vifaa vyao vya usafiri ni boti, na boti zile zinatumia injini na injini inahitaji petroli, na kule bado hawana vituo vya mafuta. Lakini tumewashauri na tumewaelimisha kwamba iwepo sehemu maalum ambayo ya kuhifadhi hayo mafuta, na kama ni ujenzi basi huo ni ujenzi imara ambapo mafuta yatahifadhiwa sehemu yao, tofauti na ambapo wanafanyia shughuli za kibinadamu, wanapika, wanavuta sigara, wanawasha mishumaa, alafu ndio humo wanahifadhi mafuta. Kwa hiyo janga likitokea linakuwa ni kubwa sana.